Service not rendered.
Naam, kikao hicho kinaendelea mpaka sasa katika bunge la Seneti. Kwingineko, familia ambazo zilipoteza jamaa zao kwenye ajali eneo la Ngata, kaunti ya Nakuru Jumatatu asubuhi zilianza shughuli ya kutambua miili hiyo. Shughuli hiyo inafanyika katika makafani ya jiji la Nakuru ambako miili 11 ilipelekwa baada ya ajali hiyo. Baadhi ya familia ambazo ziliweza kutambua wapendwa wao ni ile ya James Mutende ambaye alikuwa dereva wa matatu iliyohusika katika ajali iliyotokea jana. Wakizungumza na wanahabari, jamaa za Mutende wameiomba serikali kufanyia upanuzi barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret ili kupunguza ajali za barabarani.
Kweli nimepoteza rafiki. He was like my brother, not even a dad, like my brother. The last time I talked to him ilikuwa last week. Kwa simu tuliongea sana. Kwa sababu sometimes ukimpigia simu maybe ako barabara, so mpaka upate tu time kama amefika kama Nairobi ndio sasa muongee na yeye. Kitu naomba tu, naomba Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, hii barabara ya Ngata inamaliza watu, inamaliza watu kabisa. Mimi nimepoteza mzazi, niko na uchungu sana sana.
Is our firstborn, so tumepoteza na tuko na huzuni mwingi sana. Kama familia tuko na huzuni. Tunaomba serikali hii njia ya Salgaa na kila kitu, tafadhali kama wanaweza ipanua inaweza kuwa vizuri, ili tusipate maafa mengine kama ile tumepata kama familia. Tunaomba tu serikali, tafadhali Waziri Kipchumba Murkomen afanye kitu katika hii barabara.
Serikali inapania kupanda takriban miti milioni 100.